Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye somo hili la mirathi kupitia TV yetu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo hili la mirathi na bado tukiwa kwenye mlango huu ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la nusu na sharti za kurithi kwao hilo fungu la nusu. Wakati ambapo tumewataja wenye kurithi fungu hilo la nusu kwenye darsa lililopita kuwa ni watu watano, na tukatoa ufafanuzi kwa mtu wa kwanza ambaye ni mume. Leo hii tunakwenda kwenye mtu wa pili katika watano wenye kurithi fungu la nusu ambaye ni albintu, yani bintu sulbia, mtoto wa mgongo wa yule maiti, kwa maana aliyezaliwa na maiti mwenyewe, lakini ni mwanamke tena ni mmoja. Na tunasema hivi vifuatavyo: tarithul bintu nisfa, hurithi mtoto wa kike wa maiti ambaye ni mmoja nusu, bishartaini, kwa sharti mbili. Nusu ya alichokiacha babake ima mamake kwa sharti mbili. Tarithul bintu nisfa, urithi mtoto wa kike nusu ya alichokiacha babake ima mamake, urithi nusu bishartaini, kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, antakuna wahidatan, awe ni mmoja tu, ili mtoto wa kike wa mayiti arithi nusu ya kile alichokiacha babake ima mamake. Sharti ya kwanza awe ni mmoja tu, hata kama wamezaliwa zaidi ya mmoja, lakini muda wa kufa anakufa baba au anakufa mama mzazi, yani mamake mzazi, basi yeye awe ni mmoja, wasijekuwa zaidi ya mmoja. Na sharti ya pili, alla yakuna maha akhun laha, asiwepo pamoja naye kaka yake, yuasibuha, atakaye muingiza kwenye waswaba. Kwa sababu akiwepo mtoto wa kike mmoja, lakini akawepo na kaka yake tena baba mmoja mama mmoja, hakuna nusu tena hapo, patakuwa pana alhasabatu bilghairi, na silo linalokusudiwa kwa mada yetu ya leo. Tunakariri hivi: miongoni mwa watu watano wenye kurithi fungu la nusu, wa pili ni albintu, mtoto wa kike ambaye ni mmoja tu huyo. Tarithul bintu nisfa, hurithi mtoto wa kike aliye mmoja nusu ya alichokiacha babake ima mamake, bishartaini, kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, antakuna wahidatan, awe ni mmoja tu. Antakuna wahidatan, awe ni mmoja tu, wasije wakawa ni wawili au watatu au zaidi ya hapo. Na sharti ya pili, alla yakuna maha akhun laha, asiwepo pamoja naye kaka yake, yuasibuha, atakayemwingiza kwenye wasaba huyo, kwa maana awe yeye kama ni yeye. Waarabu wanasema bilmithali yattadhihu lkalam, kwa kutoa mfano maneno yanakuwa wazi. Kwa hiyo ladaina mithalun, mbele yetu tunao mfano huo, na unasema an yamuta shakhsun, mithaluhu, mfano wake huyu bintu sulbia kurithi fungu la nusu. An yamuta shakhsun, ni kufa mtu. An yamuta shakhsun, ni kufa mtu. An zaujatihi, akamwacha mke wake.
Wa banatihi, na mtoto wake wa kike. Wa akhihi shaqiqi, na kaka yake yule maiti, na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja, yarhamukallah. Mithaluhu, mfano wake wa kurithi bintu fungu la nusu. An yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an zaujatihi, akamwacha mke wake, wa banatihi, na mtoto wake wa kike mmoja tu, wa akhihi shaqiqi, na kaka yake baba mmoja mama mmoja. Umefahamiana eh? Kwa sura kama hii, falizaujati thumunu, mke atarithi fungu la thumun, walilbinti nisfu, na mtoto wa kike atarithi fungu la nusu, walishaqiqi albaqi, na akhun shaqiqi atakuwa ni asaba, kwa hiyo atakuwa ni mwenye kurithi kwa kile kitakachobakia. Kwa maana ni kama kusema mali itagaiwa kwa 8 na nusu ya 8 hapo itakuwa ni ngapi? Ni 4, na thumuni itakuwa ni ngapi? 1, au sio? 4 na 1 ni ngapi? 5. Kwa hiyo 8 toa 5 hubaki ngapi? Hubaki 3. Kwa hiyo hizo ndio zitakuwa za akhun shaqiq ambaye atakuwa ni asaba. Tukimalizia baada ya kuona mfano huo wa kuwa mtu kafa akaacha mke wake na akamwacha mtoto wake wa kike mmoja na kaka yake baba mmoja mama mmoja, wa akhihi shaqiqi, na kaka yake baba mmoja mama mmoja yule mayiti. Na tukaona kwa sura hii mke atachukua thumun kwa sababu ya kuwepo mtoto, na bintu kwa sababu ya kuwa yeye ni mmoja atachukua nusu. Walishaqiqi albaqi, na yule akhu shaqiqi atakuwa ni asaba, atachukua kilichobakia. Mwisho, kwa upande wa dalili juu ya hayo tuliyoeleza kuhusiana na kurithi mtoto wa kike mmoja wa mayiti nusu ya mali ya alichokiacha babake ima mamake, dalilu dhalika qaulullahi taala, dalili ya hayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa in kanat wahidatan, na atakapokuwa yule mtoto wa mayiti ni mmoja tu, falaha nisfu, yeye atakuwa anayo nusu. Na hizi ndio sharti tulizoziona mbili, ni mmoja tu, lakini hana kaka ambaye atamuingiza kwenye wasaba, kwa maana hana kaka wa baba mmoja mama mmoja. Kuwepo kwa kaka wa kwa baba hakudhurishi, lakini kuwepo kwa kaka wa baba mmoja mama mmoja kutadhurisha, kwa sababu kutamkosesha fungu la nusu na kumpeleka kwenye wasaba alasabatu bilghairi, kwa sababu ya kuwepo akhuha muasibu laha, kaka yake ambaye atakuwa amemwingiza kwenye wasaba. Kwa hiyo tayari tumeona dalili hiyo ya kurithi kwa mtoto wa kike mmoja wa yule mayiti, kwa vile yuko peke yake wala hana kaka yake, kwamba Mungu anasema wa in kanat wahidatan, na itakapokuwa mtoto huyo wa kike ni mmoja tu, hana mwenzake wa kike anayefanana naye, wala hana muasibu wake ambaye ni kaka yake baba mmoja mama mmoja, wala hanisfu, yeye atakuwa anayo nusu. Kwa hiyo watukufu wanadarsa na wale wote wanaofuatana na sisi, muhtasari wa darasa letu kwa leo litakuwa ni hilo, ambapo tumemsoma mtu wa pili kati ya watano ambaye hurithi fungu la nusu, naye tumemuona ni mtoto wa mayiti wa kumzaa mwenyewe, tena ni mwanamke, yani albintu, kwa masharti hayo mawili tuliyokwisha kueleza. Na baada ya hapo tunasema subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.